Unaangalia Juu Media.
Mkurugenzi mkuu wa Kamisheni ya Uvuvi na Bahari ya Jumuiya ya Ulaya, Madam Chalina Vitcheva, ambaye yupo hapa Zanzibar kuja kumuona Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi na kuzungumza naye katika masuala mbalimbali ya mashirikiano baina ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na serikali na Jumuiya ya Ulaya kuhusiana na masuala ya uchumi wa buluu, lakini pia sekta nzima ya uvuvi ikiwemo uvuvi mdogo mdogo na uvuvi wa bahari kuu. Pia leo walipofika hapa Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi, ujumbe huo ukiongozwa na Mama Chalina Vitcheva, tulizungumza mambo mengi kuhusiana na programu za miradi ya Umoja wa Ulaya ya uchumi wa buluu hapa Zanzibar, ikiwemo miradi ya uwezeshaji wa wananchi wetu, ikiwemo programu maalum ya Umoja wa Ulaya inayoitwa Blue Careers, lakini pia programu mbalimbali za mashirikiano katika uvuvi wa bahari kuu na vipi Umoja wa Ulaya na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa pamoja tutaweza kushirikiana katika masuala ya sera, mipango na kuwa na position ya pamoja katika sekta ya uvuvi wa bahari kuu katika bahari ya Hindi, lakini pia maeneo mengine ya usimamizi wa bahari katika maeneo ya nje ya mipaka ya kimataifa, lakini pia katika eneo la sekta mpya ya uvunaji wa madini ya bahari au madini ya sakafu ya bahari. Tumezungumza mengi kuhusiana na vipi mradi uliopo hivi sasa wa Umoja wa Ulaya kwa Tanzania wa uchumi wa buluu unaweza ukaisaidia ajenda ya uchumi wa buluu ya Zanzibar kwa upeo mkubwa zaidi, ikiwemo kupitia misaada au grants au kupitia mikopo nafuu au loans, na ambapo benki mbalimbali zilitajwa leo ikiwemo benki ya CRDB, benki ya NMB, lakini pia benki ya PBZ. Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi pamoja na Mamlaka ya Uvuvi wa Bahari Kuu Tanzania kwa pamoja tunashukuru sana Jumuiya ya Ulaya kwa kutoa msaada mkubwa sana katika kushirikiana nasi katika sekta ya uvuvi wa bahari kuu na maeneo mengine ya uchumi wa buluu ikiwemo suala la elimu, teknolojia, lakini pia uimarishaji wa mifumo ya kibiashara ya mazao ya baharini ambayo Umoja wa Ulaya inapanga kusafirisha kutoka Zanzibar kwenda katika nchi hizo za Umoja wa Ulaya.
We as EU support a lot of projects in aquaculture. It can be marine-based, it can be inland, because Tanzania has a lot of potential also for inland aquaculture. So if we can be of help, we are very happy to do so. And I will mention two documents that can be also probably a good source of information, if not inspiration for you. In 2021, we published one communication on new sustainable approach towards blue economy, where we tackle this issue about sustainability, traditional and new branches, new sectors of blue economy, the integrated way of looking at the CUs and so on. And the second one is strategic guidelines on aquaculture. And there, all the challenges related to permitting, related to sustainability, related to systemic approach, whether we are talking about low trophic, a lot there. We can also think of financing project in this. It's about food security, it's about good diet and increasing the consumption of fish across the country, because here I'm sure it's high, but probably Tanzania at large.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.